Kimemshangaza mme wake. Kwa hiyo anayeomba ushauri ni mume, manake mke wake kidogo sasa amemshangaza. Mke wake ameshangaza sana. Anasema good morning Melody and Atea.
Morning.
Good morning. Naomba ushauri pia mimi barazani. Mke wangu tumekuwa naye kwa miaka 7, lakini ameniwacha mara mbili. Mara ya kwanza alikusanya virago akaenda kwao na watoto, akaniachia nyumba ikiwa hall.
Eh? Akabeba kila kitu.
Alibeba kila kitu. Mara ya kwanza alikusanya virago na watoto, akaniwachia nyumba ikiwa hall, akaenda kwao. Nilimfuata tukaketi na wazee, na tuliporudi hakurudi na chochote. Tumekaa tukanunua kila kitu upya tena, tumekosa kuelewana. Amekusanya virago ameenda kwao. Nimemfuata tumeongea, amerudi tena bila chochote.
Wewe.
Nimemwambia aende kuchukua virago, imekuwa ni tatizo lingine kwa nyumba. Nifanyeje? Naomba ushauri. Naitwa Geoffrey Somebody.
So anakuja lalie nini? Anakuja kikombe atumie nini? Anakuja atumie sahani atumie nini? Kwa hivyo imekuwa tabia, ni mazoea.
Alibeba mara ya kwanza, aliporudi alirudi bila chochote.
Huya huwa anapeleka wapi?
Amebeba mara ya pili kwao,
Anauliza huwa anapeleka wapi?
anapeleka kwao.
Basi wazazi wa msichana ndio wabaya. Huyu kijana kwangu mimi naweza nikasema shika njia, nenda kutana na baba.